Shukuru sana kwa kutenga muda huu, ukaona ni vizuri nikutambulishe rasmi, lakini nikuonyeshe njia rasmi uweze kuendelea na majukumu yako. Kama alivyosema Dasi, kulikuwepo na ujambazi huko nyuma na haujaisha, upo upo. Tuliweka mguu chini kuona kwamba tunakomeshaje. Jukumu kubwa sana wanalo polisi. Tukaanza na kuomba idadi ya polisi iongezeke. Tukapata bahati akaja IGP hapa, nikamweleza na kweli akatuongezea askari wasiopungua 9 kwa mara moja. Lakini tukakubaliana pia magari ya polisi yawe imara muda wote, kwa maana kusiwe na shida, sijui gari ya polisi wakati kuna tukio au kuna tetesi, haina tairi, haina service, haina vitu vya namna hiyo, haina mafuta. Hayo kwa kweli tukaweka guarantee, tukakubaliana ukianzia na mkurugenzi na taasisi nyingine zote tuwe tunapata mafuta kila mwezi. Tukasema tuanze na lita 400 na ngapi Dasi?
470.
470. Kwa mpaka sasa tunavyozungumza zipo lita 470 kila mwezi kwa ajili ya polisi. Lakini nikawa nimeandaa pia motisha pale wanapozima tukio kubwa, kuwapa motisha zawadi, ambayo tulishafanya attempt hiyo mara moja, lakini ilikuwa ni mwendelezo. Tulihakikisha kwamba na mpaka sasa naamini OCD gari zote zipo imara, ni nzima.
Ziko vizuri.
Kwa naamini kwangu mimi niliona ni njema kama itaendelea hivyo, na imetusaidia sana kupunguza ujambazi huo unaosema.
Niseme tu nimefika salama na nimeridhishwa sana na mapokezi, ukarimu pamoja na upendo ambao wameuonyesha viongozi hao kwa niaba yenu, wajumbe wa kamati ya usalama na wanakaliua kwa jumla. Niseme asanteni sana. Mimi nitazungumza kwa kifupi sana. Kwanza nikupongeze sana kaka yangu Chacha, nikupongeze sana. Nimetoka Mbeya. Mbeya ni jiji, kule fahari yetu ni wingi wa watu, machinga, daladala, bodaboda. Kwa hiyo nimekuja kwenye mazingira tofauti kabisa. Ninakutana na hifadhi, ninakutana na wafugaji, ninakutana na wakulima wa tumbaku na masuala kadhaa mengi ambayo umeyaimpose hapa, tutayaendeleza kuanzia pale ulipoishia ili tuone tunakoelekea. Na nikupongeze sana kwa hizi hatua zote ulizochukua kwenye kujenga utendaji kazi na uimara wa miundombinu kwenye majeshi yetu. Nataka nikuhakikishie kwamba hakuna kitu ambacho tutatengua. Utaratibu uliouacha kwa ajili ya kuwasaidia jeshi la polisi tutaendelea na tutauimarisha zaidi.